Mujibu wa taarifa tulizonazo mpaka sasa tunazo NGO 12,884, lakini toka mwaka jana mwezi wa tatu, yani mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2022 mwezi wa tatu, tulitoa nafasi kwa mashirika haya yasiyo kwa kiserikali kuhakikisha naleta taarifa zao ili kuona uhai wake. Mwaka mzima umepita, mashirika yaliyoleta taarifa zao ni 4864. Sasa kujumlisha yale ambayo huwa yanafuata taratibu za kuwasilisha taarifa za kila robo mwaka kwa mujibu wa kanuni na sheria, jumla yaliyo hai mpaka sasa ni 7533 kati ya 12,884. Sasa kimahesabu utaona mashirika sio ya serikali 4909 hajakidhi maelekezo ya serikali kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sasa tumetoa kusudio na taarifa ya mwezi mmoja kwa mashirika haya 4909 kuhakikisha wanaeleza sababu kwa serikali kwa nini tusiyafutie, kwa sababu hayafuati vigezo wala kanuni wala taratibu. Tumekuwa na utamaduni kwa kila mtu tu anapokuwa na kanafasi anaanzisha NGO. Matokeo yake, kwa sababu ni NGO zinaanzishwa mtu unapokuwa na nafasi pasipo kufanya tathmini kwamba unachoenda kukianzishia NGO, je, hakipo kwenye jamii husika? Je, hizo juhudi huwezi kuungana na mashirika mengine ya kiserikali mkafanya na kazi ikawa na tija na mkakidhi lengo husika? Sasa matokeo yake inakuwa ni NGO za mfukoni, NGO zinazoenda na matukio, utakuta wakati wa chaguzi nyingi. Sasa hapa katikati zinakuwa ni mashirika mfu.
Kikosi kazi hiki kilikuwa kimeundwa rasmi mnamo mwaka jana baada ya ule mkutano ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu alipokuwa ametoa maagizo tarehe 30 Septemba kwamba tutengeneze mpango mkakati ambao utahakikisha mashirika yasiyo ya kiserikali yanakuwa endelevu. Kwa kikosi kazi hiki kilianza mwezi wa 11. Kazi kubwa hichi kikosi kazi na kwa nini tuko hapa Mbeya? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale maagizo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameyatoa kwenye haya mashirika kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wadau, na tukisema wadau wamegawanyika katika makundi mbalimbali, ila nitataja machache. Wadau wakuu wa kwanza ni wadau wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kupitia wajumbe ambao wako chini ya NACONGO, Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Lakini la pili ni kuangalia sasa wadau wengine ambao ni kama mashirika binafsi, wafadhili na mashirika mengine ambayo yamesajiliwa katika maeneo mengine. Kikubwa ni kuelewa namna gani tutaweza kukusanya maoni kutoka kwao, waweze kutuambia mbinu na njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kama mashirika ya Kitanzania ili kuhakikisha kwamba yanakuwa endelevu na yanaendelea kudumu katika kutoa huduma ndani ya Tanzania.
Tunafahamu Naibu Katibu Mkuu, kwamba kazi hii ya kuandaa mkakati wa kitaifa wa mashirika yasiyo ya kiserikali ni kazi muhimu sana ambayo itatoa mwongozo kwa mashirika haya kwenda kwa wananchi wetu. Tunafahamu sisi kama uongozi wa mkoa kuna mambo mengi yanayoendelea na mashirika haya yanafanya kazi kubwa sana huko chini. Kwa sisi viongozi tunayaona, wanafika kwenye ofisi zetu, wanatueleza wanachokifanya. Tunawapongeza sana kwa sababu ni kazi nyingi za kujitolea. Tunajua mapato ni madogo, lakini mnajitolea sana. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu, tunakushukuru pia kwa kuwalea vizuri. Mashirika yamekuwa mengi, tunaona uadilifu umeongezeka.
Changamoto kubwa ambayo kwa mashirika mengi ambayo imejitokeza na ambayo inaendelea kujitokeza ni swala zima lile la kuhakikisha kwamba tunapeleka ripoti zetu kwa njia ya kimtandao, kidigitali. Sasa tumeingizwa haraka kwenye huo mfumo, bado utaalamu wengi hawana Wa kuingia kwenye mtandao, kufanya nini, kuingia ili tutume ripoti zetu kule kwa wakati. Hilo kidogo limekuwa changamoto. Kwa hiyo unakuta mashirika mengi yamekuwa yakiendelea kupigwa penalty kwa sababu tu inaweza aidha kwa kushindwa jinsi ya kuingia kwenye mfumo watume ripoti zao, lakini hata kupata ule uzoefu wa mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo imetufanya pia tuone kwamba wote tuje, kama unavyoona leo tumejitokeza kwa wingi sana.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yana changamoto nyingi ambazo kimsingi zinaenda zinatofautiana. Zinatofautiana aidha kwa malengo ya shirika na shirika, aidha kwa maeneo ambayo yanaoperate hizo shughuli zake katika kuhudumia jamii. Na kimsingi katika kikosi kazi ambacho leo kimekuja Nyanda za Juu Kusini kukutana na haya mashirika ni kutaka kupata ni mafanikio gani mashirika tunayapata, lakini pia changamoto zipi, lakini pia mabadiliko. Ni lazima tukubaliane kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ambayo kila sekta kuna mabadiliko ambayo yanaenda, yametokea, yanaenda kutokea kwa ajili ya kuhudumia jamii, hususan kwenye swala zima la utoaji wa taarifa, ulipaji wa maduhuri na mawasiliano kutumia.